Kwa mara ya kwanza tangia serikali hii ya awamu ya tano, mpango wa kwanza kuzindua ni mpango wa master plan wa Mtwara mjini. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kufanya kazi kubwa sana na wananchi wa Mtwara sasa, kwa sababu hii master plan ambayo tumeizindua juzi ndio mwarobaini wa migogoro yote ya ardhi pale manispaa ya Mtwara Mikindani. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri na nakushukuru sana, na Mungu akubariki, uendelee kutatua migogoro mingine ambayo.
Na niseme tu kwamba sisi master plan hii tumeitengeneza katika awamu mbili kama nilivyosema. Kwanza walioanza ni wenzetu wa Afrika Kusini tukisaidiana nao, lakini ya pili ni sehemu ya Watanzania ambapo ni halmashauri zetu mbili, ofisi yangu ya mkuu wa mkoa na pamoja na ofisi yako Mheshimiwa Waziri, ambapo.
Ilikuwa na mpango wa taifa wa kuendeleza kanda ya Mtwara ambao unaifanya Mtwara kuwa ni kitovu cha huduma za kiuchumi, kibiashara na kijamii kwa mikoa ya kanda ya kusini na nchi jirani za Malawi, Zambia na Msumbiji. Kwa hiyo sasa, kwa ili Mtwara ifanye iplay part yake vizuri, mkoa uliona sasa kuna haja ya kuwa na mpango endelevu ambao utaifanya manispaa pamoja na maeneo ya jirani
Kukamilika kwa mpango kabambe wa mkoa wa Mtwara kumekuja katika wakati mwafaka na utatusaidia sana kutuongoza na kuepusha migogoro na matumizi mabaya ya ardhi. Aidha, mpango kabambe utasaidia kutoa miongozo ya upangaji na uendelezaji wa fursa zilizoko katika ardhi na kutoa uhakika wa wawekezaji katika maeneo hayo. Na mimi kuliendeleza, lakini kwa namna pekee nimpongeze sana Katibu Tawala ndugu Alfred Luanda. Katibu Tawala wa mkoa wa Mtwara pamoja na katibu tawala wake, yeye ni mbobezi katika masuala ya ardhi. Kwa hiyo alitumia nafasi yake, lakini na pia alitumia taaluma yake kutusaidia leo kufika hapa.
Kuwepo kiamini kwamba Mtwara baada ya kugundulika gesi, ujenzi na uwekezaji utakuja kwa kasi, lakini utakuja kiholela, na nyinyi hamkulipenda. Kwa hiyo mkaamua sasa ujenzi na uendelezaji wa mji wa Mtwara uende kwa maelekezo ya mpango. Lakini mwisho, hapa ndipo patakuwa kitovu. Mpango huu utasimamia kikamilifu utekelezaji wa ndoto za Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli wa uchumi wa viwanda. Tunaamini Mtwara mji huu utakuwa ndio kitovu cha viwanda katika hii Mtwara Corridor. Na sisi tunatabiri kwamba uwekezaji mkubwa wa viwanda vya kisasa utafanyika Mtwara katika Tanzania.